Divai kwenye Biblia, tafsiri yake halisi ya divai sio pombe, japo walevi wanahalalisha kwamba divai ni pombe. Mtu anaweza akatafuta neno kuhalalisha dhambi ya kwake. Kwa divai kwenye Biblia haisimami kama pombe, kwa sababu haiwezekani Mungu awe anakunywa pombe. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Yaani fikiri siku namuomba Mungu nyumbani afu wanakuambia Mungu yupo ba, au unakutana na Mungu amelewa. Haiwezekani, Mungu hanywi pombe, ila wanaokunywa pombe wapo, kwa sababu iliyoruhusu roho iweze kudesign pombe, pombe haikudisainiwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Pombe ilidisainiwa kwa ajili ya watu walio na sifa mbili zifuatazo. Sifa ya kwanza kwa watu wasio na akili, sifa ya pili kwa watu ambao ni maskini. Kwa hiyo ukiona mume wako anakunywa pombe, kaangalia kichwa chake. Ukiona mwanao anakunywa pombe, kaangalia kichwa chake. Ndivyo maandiko yanavyosema. Methali, kwa hekima za Suleiman, Methali anasema kwamba mpatie pombe mtu yoyote aliyekaribia ama na kufa ama na kupotea. Alafu anasema aliye maskini mpe pombe pia, ili asahau kwa muda huo, asahau umaskini wake. Yaani kuliko aende kitandani anawaza hajajenga, yeye ni box, yeye ni taila. Pombe ile inamsaidia kumuonyesha ya kwamba yupo kwenye nyumba moja nzuri sana, alafu analala, alafu asubuhi anajikuta yupo kwenye uchochoro. Ndio sababu ya pombe. Kwa nini Mungu aliruhusu hivi? Ni ili wanaomuomba Mungu kwa muda huu wapungue, ili wachache wapate nafasi ya kusikilizwa na Mungu, kwa sababu wengine wameshajibiwa na pombe. Na ndio maana kusoma kwenye kitabu cha Methali anasema haipaswi na haipendezi mtawala, muamuzi na mtu yoyote mwenye akili atumie kilevi.